Mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum mkoani Shinyanga yamefanikiwa kupunguza ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto kutoka asilimia 78 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 38 mwaka 2022. Mwanahabari wetu John Mponeja anaarifu zaidi.
Baadhi ya wadau wakizungumza wakati wa tathmini ya mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa ufadhili wa mfuko wa ruzuku kwa wanawake WFT katika kata ya Pandagichiza halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani hapa, wamesema elimu iliyotolewa na mashirika hayo imeleta tija kwenye jamii.
Wananchi kwa ujumla wameitikia sana swala hili la Thubutu. Wana wamefundishwa mambo mengi ikiwa ni pamoja na ndoa za utotoni kutokuonekana tena.
Kwa hiyo kupitia mradi wa Shule Salama tumeweza kukutana pamoja na wazazi tukajadiliana namna ya kupunguza utoro shuleni, ikiwa ni pamoja na kuchangia chakula shuleni, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa hawahudhurii shule kwa sababu muda mwingi hawapati chakula.
Kata ya Pandikichiza swala la ukatili limejaribu kushuka jinsi kiwango lilichokuwa nacho hapo awali. Watu wamejaribu kuelimika baada ya kuelimishwa.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Thubutu Africa Initiatives TAI na mwenyekiti wa mashirika yanayopinga ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto mkoani Shinyanga, Jonathan Manyama, amesema takwimu hizo za kupungua kwa ukatili ni kwa mujibu wa shirika la TDHS.
Imefikia mwaka 2022 ikawa ukatili umepungua Shinyanga kutoka asilimia 78 hadi asilimia 38. Huku kushuka kwa huo ukatili hakukutokea kimeujiza. Maanake kumetokea kutokana na kazi kubwa na nguvu kubwa ambayo watu mbalimbali wamefanya.
Watoto wengi wa kike walikuwa hawapati elimu na walikuwa wanazuiwa kuja shule, lakini pindi tulipoanza kufanya kazi na Thubutu, watu sasa hivi wamekuwa na uelewa tofauti na kipindi cha nyuma.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.
Asante John Mponeja kwa taarifa hiyo.